Kitabu cha Danieli 5. Baada ya kifo cha mfalme mkuu wa Babeli Nebukadneza, Babeli ilitawaliwa na wafalme wachache. Ni chini ya wafalme hawa Babeli ilianguka mikononi mwa Wamedi na Waajemi. Belshaza alikuwa mwana wa Nabonidus, mfalme wa mwisho katika msururu wa wafalme wa Babeli. Belshaza ilimaanisha Beli umlinde mfalme. Belshaza alitawala pamoja na baba yake aliyeishi Tema, magharibi mwa Arabia. Belshaza aliitisha karamu ya unywaji wa divai ambayo aliwaalika wakuu wake 1000. Belshaza hakumtambua Mungu wa kweli. Vyombo vya nyumba ya Mungu ambavyo Nebukadneza aliviteka toka Yerusalemu, alitoa amri ziletwe wavinywe divai katika sherehe ya kipagani. Kutokujali kiasi gani? Kupuuza kiasi gani? Kutumia vyombo vitakatifu vilivyotengenezwa kulingana na mfano wa vitu vilivyo mbinguni? Kutumikia kwa miungu ya kipagani? Pambano kuu kati ya Kristo na Shetani iliendelea kupamba moto. Wakati Shetani alikuwa akimuhimiza Belshaza kunajisi vyombo vitakatifu, Mungu alikuwa akitimiza ujumbe wa Isaya 45 fungu la kwanza hadi 4. Koreshi na majeshi yake yalikuwa nje ya kuta za Babeli, akibadilisha mwendo wa maji ya mto Frati, wakijiandaa kuingia mjini na kuchukua uongozi wa serikali. Mungu alikuwa ametabiri ya kwamba katika anguko la Babeli ataleta hofu miongoni mwao. Isaya 21 fungu la 2 hadi 4. Uso wa Belshaza ulibadilika wakati vidole vya mkono wa mwanadamu vilipoandika ukutani. Akili zake zikamfadhaika na magoti yake yakagongana. Mbele ya tukio hili la ajabu, mfalme akatoa amri waje wachawi wenye hekima wa Babeli na wanajimu. Aliahidi atakayeweza kusoma na kutoa tafsiri atapewa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme wake. Katika makao ya kifahari mbele ya wageni wa heshima, wasomi walishindwa kumsaidia mfalme katika masomo waliodai kuwa na uzoefu. Mfalme akazidi kuwa na hofu, hata wageni waheshimiwa wakashiriki hofu hiyo. Mbali malikia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake, akaingia katika jumba la karamu. Malikia akasema, "E mfalme, uishi milele. Fikira zako zisifadhaike, wala uso wako usibadilike. Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, na mfalme baba yako akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo na kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kuyafungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri. Danieli 5 fungu la 10 hadi 12. Maneno ya kwanza ya Danieli yalionyesha maisha matakatifu aliyoishi Danieli. Alimhakikishia mfalme hakuwa na haja ya zawadi zake wala nafasi ya uongozi kwa ajili ya huduma atakayotoa mbele ya mfalme. Wakati huu nabii Danieli alikuwa na umri wa kama miaka 86. Belshaza alikuwa kijana, na kwa hivyo Danieli alikuwa huru kunena wazi kwa Belshaza. Ni jambo la kutambua, Danieli ambaye tafsiri ya jina lake ni Mungu ndiye hakimu, alisimama mbele ya mfalme kunena ukweli wa neno la Mungu. Danieli alipomhutubia mfalme kuhusu maandishi ya ukutani, kwanza alimkumbusha matukio ya historia ambayo Belshaza aliyafahamu. Danieli alimfahamisha Belshaza kuwa mfalme Nebukadneza alipewa uongozi na Mungu.
Alimkumbusha yale Nebukadneza aliyoyapitia kutokana na kiburi chake na ugumu wa moyo. Danieli 2 fungu la 37 na 38, Danieli 4 fungu la 17, fungu la 22 na 25. Kutoka hapo Danieli akamwelekea Belshaza na vitendo vyake. Alitaja mambo mawili. Kwanza, hakujinyenyekeza mbele za Mungu. Pili, na umeinuka kinyume cha Mungu. Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amechukua vyombo vitakatifu vya Mungu kuvitumia katika sherehe ya miungu ya kipagani, miungu isiyoona, kusikia wala kujua. Zaburi 115 fungu la 4 hadi 7. Kwa kweli alishusha hadhi ya Mungu aliyempa uhai na uongozi. Ndiposa maandishi yakaandikwa ukutani mbele ya mfalme. Belshaza, jina lilomaanisha Beli humlinda mfalme, ilipoteza maana yake usiku huo. Siku ya utisho kwa mfalme iliwekwa muhuri na maisha yake yakaondolewa. Kuna maswali mengi kuhusu jinsi Mungu anavyoshughulikia wanadamu tofauti tofauti. Katika swala la Nebukadneza, alipewa muda wa kujirekebisha mara nyingi na mwisho wake muda wa kutubu. Katika swala la Belshaza mambo ni tofauti. Wakati ujumbe wa onyo ulipokuja, maangamizi yalikuwa ya ghafla. Katika kitabu cha Hesabu 15 fungu la 27 hadi 30, Mungu ananena juu ya dhambi ya kutojua, wakati Belshaza alifanya dhambi ya kukusudia. Nebukadneza alikuwa mtu mwaminifu na alitubu dhambi zake. Belshaza alifunuliwa nuru na kweli, lakini kwa moyo mgumu alimuasi Mungu. Mwandishi mmoja wa Kikristo aliandika, kwa kukosa maarifa na udhaifu wa Belshaza, mjukuu wa Nebukadneza, mji wenye kiburi wa Babeli ulifikia anguko lake kwa haraka. Amri ya Mungu ilifanya haraka sana. Hakukuwa na kucheleweshwa kwa miezi 12 kama wakati wa Nebukadneza. Hakukuwa kukawia. Koreshi na majeshi yake yalikuwa yamebadilisha mwendo wa maji ya mto Frati, na walikuwa na uwezo wa kupitia katika kingo zake na kuingia mjini na kukuta milango ya mji iliyokuwa wazi. Kwa nini Biblia humtaja Dario Mumedi ndiye aliyeangusha serikali ya Babeli? Hakukuwa na mgongano kwa kuwa tunajua Koreshi ndiye aliyekuwa jemedali wa majeshi. Alikuwa familia moja na Dario Mumedi. Wakati huo Dario alikuwa na miaka 62 na aliongoza kwa miaka miwili kabla ya kifo chake. Njama dhidi ya Danieli. Kitabu hiki hufungua na habari ya ufalme mpya duniani ya Waamedi na Waajemi. Dario alikuwa mfalme na Koreshi Mwajemi alikuwa mkuu wa majeshi. Kama ilivyotukia, viongozi hawa wapya walianza kupanga viongozi serikalini. Danieli alipewa cheo kikubwa serikalini. Kulikuwa na viongozi wa majimbo 120 na juu yao marais watatu wa wilaya tatu. Danieli, japo alikuwa mzee sana, alihitimu kupewa nafasi hiyo ya uongozi juu ya marais wengine wawili. Alikuwa mwaminifu na mtu aliyefanya kazi yake kwa kujitolea. Uteuzi wa Danieli katika cheo hicho kikuu serikalini Hata Dario hakujua kulikuwa kuamshe chuki kutoka kwa viongozi wengine. Wenye wivu hawakuacha hata jiwe moja ambalo halikupinduliwa dhidi ya Danieli. Waligundua alikuwa mwaminifu na hakumkosa yeyote. Ni mfano mzuri kiasi gani kwa watumishi wa umma? Biblia husema wazi, kuwepo kwa mtu mwema huleta wivu kwa waovu. Soma Mhubiri 4 fungu la 4 na Mithali 27 fungu la 4. Walipokosa rekodi ya kumshtaki nayo, waliazimia kuelekeza mashambulizi katika masuala yake ya ibada. Wakamdanganya mfalme kuweka sahihi juu ya sheria iliyotoa amri mfalme kuabudiwa peke yake kwa muda wa siku 30. Danieli hakuulizwa ushauri kuhusu amri hiyo. Zaidi ya yote, walimficha mfalme kuhusu njama yao. Kila mfalme alifanya ni kuweka sahihi mswada wa sheria uliokuwa tayari. Kulingana na katiba ya Wamedi na Waajemi, haingebadilishwa au kuwekwa kando hadi siku 30 zipite. Hata baada ya Dario kuweka sahihi, Danieli hakubadilisha huduma kwa mfalme wala kushusha hadhi yake ya ibada kwa Mungu wake. Aliendelea kuwa mwaminifu. Viongozi waliomuhimiza Dario kuweka sahihi walikuwa na mpango wa kumwangamiza Danieli. Biblia husema, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia chumbani mwake, na madirisha ya chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele ya Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli 6 fungu la 10. Viongozi hawa mara moja wakamshtaki Danieli kwa mfalme Dario. Badala ya mfalme kuwa na wivu na hasira, alitambua alikuwa amedanganywa kuweka sahihi sheria hiyo iliyotungwa kwa minajili ya kumwangamiza Danieli. Mfalme alijaribu awezavyo mchana kutwa kumwokoa Danieli, na wakati wa jua kutua wakaja mbele ya mfalme na kumuhimiza kutekeleza adhabu hiyo dhidi ya Danieli, na wakamkumbusha ni sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Ilimlazimu mfalme kutekeleza hukumu akiwa na maombi ya imani kuwa Mungu wa Danieli atamuokoa. Tundu la simba halikuwa kubwa, maana liliweza kufunikwa kwa jiwe. Kila jambo lilitekelezwa kumwangamiza Danieli. Mfalme Dario alirudi katika jumba la kifalme na akakesha bila chakula. Hakuletewa waimbaji wala hakulala usingizi. Asubuhi na mapema alienda penye tundu la simba. Jambo la kipekee ni kuwa alimuita Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Mfalme alitaka sana kudhihirisha uwezo wa Mungu wa Danieli. Japo alikuwa ndani pamoja na simba, alimjibu mfalme kwa heshima, "Mfalme uishi milele." Hata baada ya kutupwa ndani ya tundu la simba, Danieli hakutoa lawama kwa mfalme. Danieli alichukua fursa hiyo kueleza makuu aliyotenda Mungu. Matakwa ya sheria ya Wamedi na Wajemi ilikuwa imetimizwa, lakini wokovu wa Danieli ulifanywa na malaika mmoja kutoka mbinguni. Danieli kumwamini Mungu ilikuwa wokovu kwake, na zaidi hakuwa na hatia dhidi ya mashtaka aliyoletewa. Yeye kumuomba Mungu wa mbinguni hakukuwa kumemkasirisha mfalme Dario. Wokovu wa Danieli haukubadilisha mawazo ya viongozi waliopanga njama dhidi ya Danieli, wakilenga kumwangamiza. Kwa amri ya mfalme, mpango waliotumia kumwangamiza Danieli uliwageukia na sasa ikawa zamu yao. Washtaki hawa walitupwa pamoja na wake zao na watoto wasio na hatia ndani ya tundu la simba. Hii ilienda sambamba na desturi iliyofuatwa na Waamedi na Waajemi. Hata Waebrania wakati mwingine walitekeleza hukumu kama hii. Yoshua 7 fungu la 14 hadi 26. Japo kitendo hiki kilipingwa sana na sheria ya Musa, Kumbukumbu ya Torati 24 fungu la 16. Kwa hatua yake ya kibinafsi, Mfalme Dario alitoa amri na ikatumwa duniani kote. Alitaka Mungu wa Danieli ajulikane kuwa ni Mungu aliye hai. Alitoa mwito wa mheshimu na kumtukuza. Ni wazi kuwa Mfalme Dario alikuwa na picha kamili ya Mungu wa kweli. Danieli alikuwa shahidi mwaminifu, alikuwa zaidi ya watu wa kawaida, maana alikuwa mfanyakazi wa serikali mwaminifu kwa viongozi watatu wakuu katika historia, Nebukadneza, Dario na Koreshi. Kitabu cha Danieli 7. Kitabu cha Danieli 7 ni jonsi iliyogawanyika sehemu tatu. Kwanza alionyeshwa wanyama wanne, pili hukumu, na mwisho malaika anampa tafsiri ya uvuvio huo. Jonsi hii alionyeshwa kabla ya matukio ya mlango wa 5 na 6, maana ni katika mwaka wa kwanza wa Belshaza. Kwa muda mfupi Danieli hakuwa katika mabaraza ya Babeli. Alikuwa ameenda Elamu, wilaya moja ya Babeli. Alikuwa pale kwa huduma ya mfalme. Danieli 8 fungu la kwanza, fungu la pili na fungu la 27. Katika mwaka wa mwisho wa mfalme Belshaza, wakati mfalme Koreshi alikuwa anakaribia kuuteka Babeli, Danieli alirudi Babeli. Lakini kabla hajarudi, alionyeshwa jonsi ya mlango wa 7 na wa 8. Jonsi na ndoto ni njia anayoitumia Mungu kunena na wanadamu. Hesabu 12 fungu la 6, Petro wa pili 1 fungu la 19 hadi 21 na Isaya 8 fungu la 20. Ili kuelewa na mafumbo ya unabii huu, tutategemea maandiko matakatifu kupata tafsiri. Upepo huwakilisha vita baina ya mataifa. Yeremia 49 fungu la 35 hadi 37, Danieli 11 fungu la 40. Maji huwakilisha watu wa mataifa. Ufunuo 17 fungu la kwanza na fungu la 15. Isaya 8 fungu la 7 na 8 na Yeremia 47 fungu la 2 na 3. Wanyama huwakilisha wafalme na falme zao. Danieli 7 fungu la 17 na fungu la 23. Pembe nazo huwakilisha wafalme na falme zao. Danieli 7 fungu la 24 na Ufunuo 17 fungu la 12. Danieli 7 fungu la kwanza mpaka 8. Danieli alionyeshwa jonsi usiku akiwa amelala. Mungu akanena naye. Ayubu hutuambia kuwa Mungu hunena na wanadamu kama alivyonena na Danieli. Ayubu 33 fungu la 14 hadi 17. Alipoamshwa, aliandika na kusema aliyoonyeshwa. Falme nne alizoonyeshwa Nebukadneza kupitia kwa mfano wa sanamu zinaletwa tena kupitia kwa mfano wa wanyama. Mbona Mungu akatumia wanyama kuwakilisha falme? Soma Yeremia 10 fungu la 7 hadi 8. Mnyama wa kwanza simba alisimamia ufalme wa Babeli. Yeremia 50 fungu la 43 hadi 44. Ufalme wa Babeli ulikuwa wa kutisha na wenye nguvu. Uliangusha falme kwa haraka sana.
Mwendo wake wa haraka ndio uliowakilishwa na mabawa ya tai. Habakuku 1 fungu la 6 hadi 8. Kufutuka manyoya, kusimamishwa kwa miguu miwili kama mwanadamu na kupewa moyo wa mwanadamu huwakilisha hatima ya mwisho ya ufalme huo kushindwa kupigana. Yeremia 51 fungu la 30 hadi 32. Miaka miwili baada ya jonsi ya Danieli 7, Danieli alishuhudia ufalme wa Babeli ukianguka. Mnyama dubu aliwakilisha ufalme wa Wamedi na Wajemi walioangusha ufalme wa Babeli. Danieli 5 fungu la 25 hadi 31. Tabia ya mnyama dubu ilionekana katika ufalme huo. Isaya 13 fungu la 17 hadi 19. Kuinuliwa upande mmoja huwakilisha Waajemi waliokuwa na nguvu kuliko Waamedi. Mbavu tatu mdomoni mwa dubu huwakilisha wilaya tatu zilizoangushwa na ufalme huo na zikawa sehemu ya uongozi wake: Babeli, Lidia na Misri. Mnyama mfano wa chui mwenye vichwa vinne na mabawa manne kama ya ndege huwakilisha ufalme wa tatu, Uyunani. Danieli 8 fungu la 20 hadi 22. Ni Alexander Mkuu aliyeongoza majeshi ya Uyunani katika ushindi dhidi ya Wamedi na Wajemi katika vita vya Arbela mwaka wa 331 BC. Kwa kushambulia kama atendavyo chui, Alexander aliongoza ulimwengu. Hata hivyo, Alexander Mkuu hakuongoza kwa muda mrefu. Alikufa na ufalme wake ukagawanyika kati ya wafalme wanne waliowakilishwa na vichwa vinne. Nao ni Lysimachus, Ptolemy, Cassander na Seleucus. Mabawa ya ndege huwakilisha kuchoka kwa haraka kwa ufalme kuendelea kupigana na ulimwengu. Mnyama wa kutisha aliwakilisha ufalme wa Kirumi. Yohana 11 fungu la 47 hadi 48. Mnyama huyu alikuwa tofauti kiasi hakuna mnyama wa kulinganishwa naye. Ulikuwa ufalme wa kutisha na wenye nguvu zaidi. Ili kutawala dunia, jambo la kwanza ilikuwa kuangusha ufalme wa Uyunani katika vita vya Pydna mwaka wa 168 BC. Meno makubwa ya chuma huwakilisha ukatili wa ufalme wa Kirumi kwa mataifa aliyoyateka. Aliwafanya watumwa wale aliyowashinda. Pembe 10 huwakilisha falme 10 zilizotokea baada ya kusambaratika kwa ufalme huo kuanzia mwaka wa 351 hadi mwaka wa 476, Danieli 7 fungu la 23 hadi 24. Mataifa yaliyotokea ni Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Uswizi, Uhispania, Ureno, Italia, Waheruli, Wavandali na Waostrogothi. Danieli alitazama kwa makini, akaona kati ya pembe 10 pembe mdogo akiinuka aliyekuwa na macho na kanwa kama ya mwanadamu. Alikuwa pembe mdogo na akang'oa pembe tatu katika zile za kwanza. Awamu ya pili ya Jonsi tunaingia hukumu ya upelelezi ya Danieli 7 fungu la 9 hadi 14. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake, na maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Hivyo ndivyo nabii Danieli alivyoonyeshwa kuhusu siku ile kuu, wakati maisha ya wanadamu yatakapochunguzwa mbele ya hakimu wa dunia yote. Mzee wa siku ni Mungu Baba, yeye aliye asili wa viumbe vyote, chemichemi ya sheria zote, ndiye atakayeongoza hukumu. Na malaika watakatifu watakuwa watumishi na mashahidi. Nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme na watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Danieli 7 fungu la 13 hadi 14. Kuja kwa Kristo kunakoelezwa hapa sio tukio la kuja kwake mara ya pili duniani. Anakuja kwa mzee wa siku mbinguni ili apokee ufalme atakaopewa mwishoni mwa kazi yake kama mpatanishi. Ni tukio hili na sio kuja kwake duniani mara ya pili, ambalo lilikuwa linakwenda kutimia mwishoni mwa siku 2300 hapo mwaka wa 1844. Kuhani wetu mkuu aliingia patakatifu sana ili afanye sehemu ya mwisho ya huduma ya upatanisho kwa niaba ya wanadamu. Katika siku kuu ya upatanisho na hukumu ya upelelezi, majina yanayoshughulikiwa ni ya wale tu wanaodai kuwa watu wa Mungu. Hukumu ya waovu ni kazi itakayofanyika baadaye, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Petro wa kwanza 4 fungu la 17. Katika hukumu ya upelelezi kuna vitabu vitatu. Kwanza, kitabu cha uzima. Na Yohana wa Ufunuo anasema watakaoingia katika mji wa Mungu ni wale wenye majina yaliyoandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Luka 10 fungu la 20 na Wafilipi 4 fungu la 3, pamoja na Danieli 12 fungu la kwanza, Ufunuo 3 fungu la 5 na Ufunuo 21 fungu la 27. Pili, kitabu cha ukumbusho. Hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kila jaribu walilolipinga, kila uovu walioushinda, kila neno la huruma lililotolewa, kila tendo la kujitoa, kila uchungu uliovumiliwa kwa ajili ya Yesu vimeandikwa. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Malaki 3 fungu la 16 na Zaburi 56 fungu la 8. 3. Kitabu cha waovu. Kwa maana Mungu ataleta kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Mambo ya siri yanaonekana kwenye kitabu, kwani Mungu atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Mhubiri 12 fungu la 14, Mathayo 12 fungu la 36 na 37, na Wakorintho wa kwanza 4 fungu la 5. Mbele ya kila jina kwenye vitabu vya mbinguni limeandikwa kila neno lisilofaa, kila tendo la ubinafsi, kila wajibu usiotimizwa na kila dhambi ya siri. Maonyo yaliyotumwa kutoka mbinguni na makaripio yaliyopuuzwa, wakati uliopotezwa, mvuto uliowekwa kwa wema au kwa mabaya, pamoja na matokeo yake ya mwisho, yote yameandikwa na malaika anayetunza kumbukumbu. Vitabu vya kumbukumbu vitakapofunguliwa katika hukumu, maisha ya wote waliokuwa wanamwamini Yesu yataonekana mbele za Mungu. Wakili wetu ataleta mashauri ya kila kizazi kwa mfuatano, akianzia na wale waliokuwa wa kwanza kuishi hapa duniani. Kila jina linatajwa na kila shauri linachunguzwa. Majina yanakubaliwa na mengine yanakataliwa. Wote watakaoonekana na dhambi, majina yao yatafutwa kutoka kwenye kitabu cha uzima. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kutoka 32 fungu la 33. Yesu hawaondolei dhambi zao tu wenye haki, mbali huonyesha toba na imani yao. Anapowaombea msamaha, huinua mikono yake iliyojeruhiwa mbele za Baba na kusema, nimewaandika kwenye viganja vya mikono yangu. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau. Zaburi 51 fungu la 17.
Mpatanishi wa mbinguni anapeleka ombi kwamba wote walioshinda kwa imani katika damu yake warejeshwe kwenye makazi yao ya Edeni na pia wavikwe taji ya kuwa warithi pamoja naye katika mamlaka ya kwanza. Mika 4 fungu la 8. Kristo sasa anaomba kwamba ule mpango wa Mungu wa kumuumba mwanadamu uendelee kana kwamba mwanadamu alikuwa hakuanguka. Hawaombei watu wake msamaha na kuhesabiwa haki tu, mbali pia wawe sehemu katika utukufu wake na kiti cha enzi katika ufalme wake. Kazi ya hukumu ya upelelezi na kuzifuta dhambi itakamilika kabla ya kuja kwa Bwana mara ya pili. Katika zile huduma kielelezo patakatifu pa duniani, kuhani mkuu alikuwa anatoka nje ya hema ya kukutania na kulibariki kusanyiko. Vivyo hivyo Kristo atakapomaliza kazi yake kama mpatanishi atatokea pasipo dhambi kwa wokovu. Kitabu cha Waebrania 9 fungu la 28. Ndipo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Saa ya kuwekwa hatima ya kila mwanadamu itakuja kimya kimya bila kuonekana, kama mwivi wa usiku wa manane. Kesheni basi, asije akawasiri ghafla akawakuta mmelala. Mathayo 24 fungu la 39 na Marko 13 fungu la 35 na 36. Wale ambao baada ya kuchoshwa na kukesha watageukia kwenye vivutio vya ulimwengu, hali yao ni ya hatari. Wakati mfanyabiashara akiwa amepotea katika kufukuzia faida, wakati mpenda anasa akiwa anatafuta kujifurahisha, wakati binti mwanamitindo akiyapamba mapambo yake, huenda ikawa katika saa ile hakimu wa dunia yote atatoa tamko lisemalo, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kama umepungua. Danieli 5 fungu la 17 na 25 hadi 31. Mlango wa rehema utakapofungwa, Yesu atajiandaa kuondoka mbinguni kuja kuwachukua raia wa ufalme wake hadi makao ya milele. Tunapofungua Danieli 7 fungu la 15 hadi 28, Danieli alitamani kujua yale Mungu alikuwa amenena katika jonzi. Malaika akaja kumfahamisha. Alionyeshwa falme kuu nne za ulimwengu zitapita na ufalme wa tano ni wa raia wa ufalme wa Kristo. Danieli alishangazwa sana na ufalme wa nne na mgawanyiko wa falme zake 10 na hasa pembe mdogo. Katika fungu la 22 aliangalia kwa makini akaona pembe hiyo ndogo ilifanya vita na watakatifu hadi marejeo ya Kristo mara ya pili. Katika pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, pembe mdogo anachukua nafasi muhimu sana katika kuzaliwa kwake mwaka wa 538 AD, na ikaongoza kwa muda wa siku 1260 za unabii. Ezekieli 4 fungu la 6. Katika unabii siku moja husimamia mwaka mmoja. Kanisa la Kirumi lilitawala dunia kutoka mwaka wa 538 AD hadi mwaka 1798 AD, wakati wa pigo la mauti. Baada ya pigo la mauti mwaka 1798, hukumu ya upelelezi ilikuwa ianze mbinguni. Baadaye katika baraza hili, utawala na nguvu zake pembe mdogo zitaondolewa. Kuja kwa Kristo mara ya pili kunawapa nafasi watakatifu kumiliki ufalme wa mbinguni. Kuna mambo fulani ambayo inaonekana Danieli hakuelewa na akayatia moyoni mwake. Kitabu cha Danieli hutoa majibu ya mambo hayo. Pembe mdogo katika fungu la 7 na 8 huonyesha nguvu mpya iliyotawala dini na serikali. Kulikuwa na nchi tatu ambazo zilitoka kwa serikali ya Kirumi iliposambaratika, zilizokuwa zinapinga maswala ya kidini ya utawala wa pembe mdogo. Utawala wa kipapa uling'oa Heruli mwaka wa 493 AD. Wavandali mwaka wa 534 AD.
Na Waostrogothi mwaka wa 538 AD. Yafuatayo ni mambo manne yaliyo kitambulisho ya nguvu hii mpya ya mpinga Kristo. Kwanza, atanena maneno kinyume chake aliye juu, Danieli 7:25. Wakati utawala huu ulipoendelea kupata nguvu, ulianza kujitwalia majina yaliyomuhusu muumbaji pekee, kwa mfano Baba Mtakatifu. Yohana 17:11. Wakati wa zama za giza, ufalme huu wa kidini ulitajwa ulitoshana na Mungu, na katika zamu zingine zaidi ya Mungu. Kwa njia ya kujipatia utakatifu, kazi ikawa muhimu sana. Pili, nguvu hii ya upapa iliwatesa na kuwapa adhabu ya kifo maelfu waliohesabiwa kuwa waasi. Tatu, atajaribu kubadilisha sheria, majira na wakati. Serikali ya upapa ilijaribu kubadilisha sheria za Mungu. Ilikuwa ni mabadiliko iliyoguza nguzo nyingi za imani. Mabadiliko mengi yaliyoletwa kanisani yalikuwa kinyume cha Mungu. Ibada ya siku ya kwanza ya juma, Jumapili, iliingizwa kama sehemu ya ibada ya Wakristo na mwisho wake ilikubalika. Katika vitabu vyao vingi, hasa katekisimu, huonyesha jinsi walivyobadilisha amri ya nne. Katika kitabu The Faith of Our Fathers, ukurasa 89 cha James Cardinal Gibbons kinasema, unaweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo na hutapata mstari hata moja unaoidhinisha kutakaswa kwa Jumapili. Biblia inaamuru kuabudu siku ya Jumamosi. Katekisimu ya Waumini chapa ya mwaka 1977 ukurasa 50 huuliza maswali na kujibu. Swali: siku ya Sabato ni ipi? Jibu: Jumamosi ni siku ya Sabato. Swali: kwa nini tunaabudu Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu: kwa sababu kanisa la Katoliki lilihamisha utukufu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Catholic Encyclopedia kitabu cha 4 ukurasa 153 kinasema, kanisa baada ya kubadilisha siku ya kupumzika kutoka Sabato ya Kiyahudi au siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza, wakafanya amri ya tatu kuonyesha Jumapili itunzwe na iwe siku takatifu kama siku ya Bwana. Konstantino alipitisha sheria ya Jumapili ili kuunganisha himaya yake. Hii ndiyo amri ya Mfalme Constantine mwaka wa 321 AD. Katika siku ya pekee ya Jumapili, mahakimu na watu wote wanaoishi mjini wapumzike na viwanda vyote na maduka yote yafungwe. Usomapo Catholic Record Septemba 1 mwaka 1923 ilisema, Jumapili ni chapa ya mabadiliko yetu. Kanisa liko juu ya Biblia na huku kuhamishwa kwa utunzaji wa Sabato ni thibitisho la ukweli huo. Hata baada ya mabadiliko hayo bado amri ya Mungu inasimama thabiti. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Pia walitoa amri ya pili inayopinga ibada ya masanamu na wakajaza masanamu kanisani. Wakagawa amri ya 10 mara mbili ili zionekane bado ni amri 10. Amri ya 4 wakaifanya iwe ya tatu na ifae kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Muda wa utawala wake umetajwa kuwa nyakati, wakati na nusu wakati, miaka 3.5 ya unabii. Biblia inatambua mwezi una siku 30 na kwa hivyo mwaka mmoja una siku 360. Ikiwa mwaka mmoja una siku 360, basi ongeza siku 360 mara tatu utapata siku 1080. Nusu ya mwaka ina siku 180. Ongeza siku 1080 na siku 180 utapata siku 1260. Siku moja ya kiunabii usimamia mwaka mmoja. Hesabu 14 fungu la 34 na Ezekieli 4 fungu la 6. Katika mwaka wa 538 AD, taifa la mwisho katika zile tatu zilizong'olewa, Wastrogothi, iling'olewa na ukawa mwanzo wa utawala wa kanisa la Kirumi. Baada ya miaka 1260, mwaka wa 1798, taifa la Ufaransa likaondoa kanisa la Kirumi kuongoza dunia, linalojulikana kama pigo la mauti. Katika mlango huu, pambano kuu kati ya Kristo na Shetani inapamba moto katika kipindi cha utawala wa pembe mdogo. Ilikuwa na mamlaka iliyotawala kwa nguvu mawazo ya wanadamu na kuwanyima watu uhuru wa uamuzi katika masuala ya kimaadili. Japo ilitawala kwa kipindi cha miaka 1260, Mungu alitangulia kusema mamlaka haya yataharibiwa hatimaye. Ushindi wa mwisho unachukuliwa na Kristo na watu wake aliowakomboa toka dhambini. Kitabu cha Danieli 8, Beberu na mwana-kondoo. Karibu rafiki, tunaingia kitabu cha Danieli 8. Ufunuo huu mpya ulifanyika baada ya miaka miwili kutoka wakati wa ndoto ya Danieli 7. Hayo yalikuwa maono akiwa kazini katika majumba ya kifalme ya Shushani katika jimbo la Elamu. Jimbo la Elamu lilikuwa mashariki mwa mji wa Babeli, hapo palipo kichwa cha guba la Uajemi. Mafumbo hapa ni matatu: kondoo mme, beberu na pembe mdogo. Yaliwakilisha nini? Mwana kondoo mme mwenye pembe mbili aliwakilisha ufalme wa Amedi na Waajemi. Danieli 8 fungu la 20. Beberu aliyeuteka ulimwengu kwa haraka aliwakilisha utawala wa Wayunani. Danieli 8 fungu la 21. Pembe kubwa ya yule beberu aliwakilisha Alexander Mkuu, mfalme wa kwanza wa Ugiriki aliyetawala dunia. Suleimani hutambua mwendo wa haraka wa beberu. Mithali 30 fungu la 31. Mungu huenda aliamua kuchagua nembo ya beberu iliyokuwa inawakilisha Wayunani. Kama kwa uchache miaka 200 kabla ya Nabii Danieli, Wayunani waliitwa watu wa beberu.
Wagiriki walikuwa na utamaduni uliosema kuwa Geranasi, mfalme wao wa kwanza, aliongozwa kuchagua beberu kuelekea eneo mpya la Macedonia. Nembo hii ya beberu ilionekana katika bendera zao na ngao. Ushindi wa Waamedi na Waajemi umeelezwa katika fungu la 4. Nguvu hii ya utawala ilipata nguvu na kupanua bawa zake kuelekea magharibi, kaskazini na kusini. Utawala wa Waamedi na Waajemi ulikuwa na nguvu kiasi hakukuwa na ufalme wa kulinganishwa nao duniani. Ufalme huu uliwakilishwa na mwana-kondoo ambaye mara nyingi huchezewa na wanyama wengine, lakini ukawa na nguvu. Uwezo wa mwana-kondoo mme huyu unaenda sambamba na mnyama dubu na uweza wake katika Danieli 7. Beberu na uwezo wake alikuja ghafla, kwa haraka na nguvu nyingi, na akaangusha utawala wa mwana-kondoo. Kulingana na fungu la 22, utawala wa Yunani uligawanyika sehemu nne. Lakini hakuna sehemu iliyokuwa na uwezo kama ya Alexander Mkuu. Seleucus akawa mfalme wa Syria, Babeli na Umedi. Lysimachus akatawala kaskazini mwa Thrace, Kapadokia na kaskazini mwa Asia Minor. Kasanda akatawala magharibi mwa Macedonia, Thrace na Ugiriki. Ptolemy alitawala Misri na Cyprus. Kutoka hapo, nabii akataka sana kufahamu kuhusu pembe mdogo katika fungu la 9 hadi 12. Pembe huyu mdogo ni yule tu wa Danieli 7. Iliinuka katikati ya zile pembe nne. Kilichomvutia ni uhusiano wa pembe hiyo na watu wa Mungu. Hii ni nguvu gani na ilitoka wapi? Ilitoka magharibi na inawakilisha Warumi. Warumi waliinuka kutoka Macedonia au kitengo cha magharibi cha utawala wa Alexander Mkuu. Unabii hapa ulitabiri kwa hakika kuinuka kwa serikali ya Kirumi. Warumi wakawa na uwezo mwingi, wakapanua bawa zake Misri na kaskazini mwa Afrika. Wakateka maeneo ya mashariki kuelekea Asia Minor na Syria. Warumi wakawa na nguvu zaidi katika nchi takatifu. Na kama ilivyonakiliwa katika fungu la 28, Warumi wakashindana na mkuu wa wakuu, mfalme wa amani, wakati wa kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Hapa pembe mdogo inawakilisha yote mbili, Urumi wa kipagani na Urumi wa kipapa. Fungu la 11 na 12 huenda sambamba na Danieli 7 fungu la 21 na 25, inayotaja pembe mdogo kama nguvu inayotesa watu wa Mungu. Manabii wakati mwingine hawaelewi na mafumbo wanayoonyeshwa kupitia ndoto na jonzi. Wakati mwingine huuliza maswali na hata kuchunguza maandiko kwa makini. Petro wa kwanza 1 fungu la 10 hadi 12. Gabrieli, malaika wa unabii, alitumwa kumpa nabii tafsiri. Gabrieli tunamuona akitaja kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, Luka 1 fungu la 11 hadi 20, na pia kuzaliwa kwa Yesu, Luka 1 fungu la 26 hadi 33. Yeye anasema usimama mbele za Mungu, Luka 1 fungu la 19. Ni malaika Gabrieli aliye wa pili baada ya Yesu Kristo aliyeleta habari njema kwa nabii Danieli. Ni Gabrieli aliyetumwa na Bwana kumfunulia mpendwa Yohana, na akatamka mibaraka kwa wote wasomao na wasikiao neno la unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo. Japo ni malaika mwenye uwezo na nguvu nyingi, hata hivyo hakukubali kupigiwa magoti na nabii Yohana. Ufunuo 19 fungu la 10 na Ufunuo 22 fungu la 8 hadi 9. Gabrieli aliweka wazi. Fungu la 20 hadi 22 inabeba tafsiri ya fungu la 3 hadi 8 na fungu la 22 hadi 26 inapeana maana ya fungu la 9 hadi 12. Serikali ya Kirumi iliinuka baada ya kuanguka kwa utawala wa Wayunani. Ufalme huu Ulitabiriwa utaleta mateso kwa watu wa Mungu na utatumia hila na udanganyifu ili kuendeleza shughuli zake za kupambana na Muumbaji. Baada ya hayo, Danieli alikuwa hawezi kwa muda, lakini baadaye alirudi kuendelea na kazi ya mfalme. Hata akiyaona haya yote, hakulegeza mkono wake katika utendaji wa kazi yake ya kila siku. Danieli 8 fungu la 13 hadi 14, siku 2300. Danieli alitaka sana kuelewa na shughuli za pembe mdogo. Kwa faida ya Danieli, akasikia malaika mmoja akiuliza swali na mwingine akajibu. Nguvu hii ilifanya kazi kumpinga Mungu na watu wake na ikazidi hata kuwaangamiza baadhi yao. Fungu la 24 ilijiinua mbele za Mungu na kuchukua kazi ya upatanisho ambayo Kristo kuhani wetu mkuu anafanya katika hekalu la mbinguni kwa niaba ya wenye dhambi wote wanaotubu. Ni kwa njia gani wanapuuza ukuhani wa Yesu Kristo? Ni kuinua kazi ya kikuhani duniani ili kupinga watu kumwendea Yesu bila kupitia kwa yeyote mwingine. Ilisimamisha fundisho la wokovu kupitia kwa matendo. Wakati wa zama za giza, kanisa la Kirumi lilianzisha kitubio, mahali mwanadamu anaenda mbele ya kiongozi wa dini kukiri dhambi zake na kuomba msamaha na sakramenti, na kwa njia hii wanadunisha huduma ya Yesu kama kuhani mkuu mbinguni. Jonsi hii inaonyesha pambano kuu kati ya dini ya kweli na dini ya uongo. Ni katika kitabu hiki siku 2300 zinatajwa. Zilianza mwaka wa 457 BC wakati wa amri ya mfalme Artashasta hadi mwaka wa 1844. Kutoka hapo hukumu ya upelelezi ilianza. Hukumu ya upelelezi inatangulia marejeo ya Kristo mara ya pili.